Nichukue nafasi hii tena nimwombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemuona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia ALikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu watulirudia sana kuiangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya. Amefanya performance kubwa sana, performance nzuri dunia nzima. Mimi nina mashabiki duniani mbalimbali, wameniDM, wameniambia tunaomba tumia nafasi ya dakika moja, alichokifanya Diamond dunia imeona, kwa sababu nina ukaribu na wasanii wakubwa duniani pia nao wameona. Nimpongeze sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lava Lava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lava Lava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani, tumshike naye Lava Lava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lava Lava, Mbosso watapotea. Umeona tu hii quarantine, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa label zingine na kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu. Hilo ndio kubwa sana. Shime shime wa Kenya, tuyane radhi, sisi ndugu jamani. Mimi naishi kwa mila na desturi. Nimetumia muda huu kuwaomba radhi, nawaomba radhi wa Kenya, naomba radhi familia ya Tanasha. Iniwie radhi kama ili interpret vibaya, lakini mimi sikuwa na nia mbaya sana. Sikuwa na nia mbaya kwa sababu yule mtoto biologically kweli halali wa Diamond, ila sisi watu wa Kigoma damu zetu kali. Lakini jambo la tatu, na kabla nje kwanza jambo la nne kabla sija jambo la tatu nifanye leo mwisho. Lakini jambo lingine ni kuwakumbusha ndugu zangu, niwakumbushe hasa waandishi wa habari. Kila mtu anajua kuwa Tanzania ndio nchi pekee ambayo imeweza kusimama na kupita sehemu ambayo dunia nzima ilipita. Kila mtu anajua kuwa Tanzania na sisi ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yameathirika na corona. Lakini tumshukuru rais wetu, tuwashukuru viongozi wetu waliokuwa na dhamana, tuwashukuru watu ambao wamesimamia hili jambo na kuhakikisha kuwa tunakuwa salama. Leo Watanzania tumekuwa mfano duniani, sio tu Tanzania, tumekuwa mfano duniani. Mataifa makubwa leo yanaiga maamuzi ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Leo kila mtu anachukua maamuzi aliyoyafanya JPM. Tumeona Marekani amestopisha lockdown. Tunaona ndugu zetu Kenya, Uganda nao wanaiga mfano huo, wanaanza kuwaruhusu watu wao kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa niwaombe rai, tuendelee kumuunga mkono rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi aliyochukua, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari. Tunaposema tuendelee kuchukua tahadhari, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Japo tuko katika safe side, japo tupo katika mikono salama, japo tupo katika wakati sahihi ambao janga hili halijatuumiza sana, lakini iko haja tusijisahau, tuanze kuchukua hatua kila siku. Tuhakikishe kuwa tunanawa mikono, tuhakikishe tunajipa distance, tuhakikishe tunawalinda watu wanaotuzunguruka. Kuwalinda watu wanaokuzunguruka sio tu kuvaa barakoa au sio tu kunawa mikono. Kuwalinda watu wanaozunguruka, unamkumbusha mwenzio, unamkumbusha wajirani yako, bwana, Chukua tahadhari, ugonjwa upo, japo tumeambiwa tufanye shughuli zetu za kila siku. Na huo ndio ungwana, na huu ndio Utanzania ambao mimi na wewe naamini ndio tuliokuwa nao. Huu ndio Utanzania tuliourithi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza. Hilo lazima tulizingatie na hili lazima mlifikishe. Maanake na nyinyi mna utaratibu ya yale ya msingi mnayakata, alafu yale mengine mnayapeleka. Hapana, hii message lazima muipeleke, kwa sababu mnachofanya mnafanya kazi ya Mungu. Ninaposema unafanya kazi ya Mungu, unaposaidia jamii kupata taarifa, umesaidia binadamu. Unapomsaidia binadamu unapata thawabu. Ukipata thawabu, maana yake tutakuwa wote peponi. Nyinyi mtajisikiaje tukiwa wote peponi hivi? Si mtasikia raha? Tunaanza kule tunapeana exclusive peponi, tumekaa ni raha. Sasa huwezi kuiona pepo kama utendi mambo mema. Ili uingie peponi lazima utende mambo mema. Na mambo mema sio makubwa yale useme mimi bwana nionekane nina kanzu au naonekane kila siku naenda kanisani. Hapana, mambo mema ni haya maisha yetu ya kila siku. Mtendee mwenzio wema, mtendee mwenzio mazuri, mkumbushe jambo jema. Ukimkumbusha mwenzio jambo jema, basi hakika pepo itakuwa mikononi mwako. Na Mungu wetu ni Mungu wa imani sana. Mungu wetu Mungu ambaye hakosei, anakwambia ukifanya jambo na ukiomba toba anakuruhusu, anakusamehe, lakini ukiwa mkiburi atakuadhibu. Leo tunaona mambo mengi hayaendi kwa mataifa mengine kwa sababu hawajamkabidhi Mungu juu ya corona. Lakini angalia Tanzania, juzi tumeona Barrick ametoa hela kusafirisha makinikia yale, hela takriban bilioni sijui ngapi zimelipwa, na tumelipwa kipindi hichi kigumu. Imagine duniani mataifa mengine yote yapo katika wakati mgumu kuhakikisha kuwa economic freedom yao inakuwa vizuri, lakini angalia Tanzania, tumefanya business within this hard time, kipindi ambacho cha uchumi mgumu, sisi tumefanya business. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa ukimkabidhi Mungu jambo lako lazima litafanikiwa. Kwa hiyo naomba mfikishe ujumbe vizuri, watu tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tukumbushane jambo jema. Jambo langu la mwisho ambao ni la nne, kabla sijaruhusu maswali, ni jambo langu ambalo lilikuwa linahusu mtoto wa Tanasha na mtoto wa Diamond Platnumz au Nasibu. Kuna kitu kimoja natakiwa nikiweke wazi hapa na nyinyi waandishi wa habari mkijue kikubwa. Mimi ni Mtanzania, alafu mimi sio mtu wa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani. Sisi watu wa mikoani tunaishi kupitia mila na desturi za Kitanzania. Mimi leo huwezi kunilazimisha nifate mila labda ya Waganda. Huwezi kunilazimisha nifate mila za Wamarekani, siwezi, kwa sababu mimi naishi katika mila na desturi za Kitanzania ambazo nimelelewa. Mimi niliposema mtoto wa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, mtoto wangu, tena nilisema damu yangu, nyinyi labda mli interpret negative. Mimi ni mtu wa Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa mkoani, Diamond ni mtu wa mkoani. Tunaposema sisi watu wa mkoani, hasa watu wa Kigoma, mtu wa Kigoma sisi ni ndugu. Ninaposema sisi ni ndugu, mtoto wa mkubwa mwenzio ni mtoto wako. Mtoto wa mkubwa mwenzangu mimi sio mkubwa mwenzangu. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu. Na sisi watu wa mkoani, mtoto wa mwenzangu mimi ni wa kwangu. Sasa kwa huyu, kwa nini nilisema huyu ni damu yangu? Hii ni damu yangu kwa sababu Diamond na mimi tunatoka Kigoma. Tuna chembe chembe za Ukigoma, ndio maana nikasema hii ni damu yangu, japo sio biological blood, lakini ni damu yangu kikabila, ni damu yangu kimkoa, ni damu yangu kiudugu wetu wa kutoka Kigoma. Kwa sasa hili libidi lazima niliweke sawa, lakini sasa inategemea mwenyewe. Kuna watu wengine, sio wote wanaamini mila hizo, sio wote wanaamini mila na tamaduni za Kitanzania. Mimi ni mtu wa mkoani, mimi naishi kwa mila, ndio maana hadi leo unaona kuna matendo ya mila mimi naifanya. Kabla sijaongea hapa, nimepiga simu Kigoma niongee, ni utamaduni, mila, kuwaomba ridhaa wazee ni jambo ambalo mimi nimekuwa nalo. Kwa hiyo lolote ninalofanya mjini lazima niwajulishe wao. Kwa hiyo ni mila na utamaduni. Pengine utamaduni wangu ninaofanya unawakwaza wengine. Pengine nilivyosema huu mtoto ni damu yangu, pengine Tanasha alielewa negativity, au pengine familia ya Tanasha alielewa negativity, au hata pengine familia ya Nasibu wameelewa negativity, labda wakahisi huyu anavyosema damu yangu, huyu maanisha mtoto huyu ni biological wa kwake. Lakini si hivyo. Yule mtoto sio biological wa kwangu, lakini yule mtoto kidamu, yule tayari ana damu ya Kimanyema. Kama ana damu ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema pure. Kama ana damu ya Waha, mimi nina chembe chembe ya Waha.
Kwa hiyo tayari ni damu yangu ile, lakini pengine nilivyoongea hivi Tanasha yeye aliichukulia kwa ukubwa, akaichukulia negativity. Lakini niliongea kutokana na kutumia mila na desturi za Kitanzania, na mimi kwa sababu ni mtu wa mkoani naamini sana tamaduni na mila za Kitanzania. Sijumuishi mila za Kiafrika, mila za Kitanzania nilikokulia mimi. Baada ile statement kwenda, zilienda viral sana. Wakenya wakaanza kunishambulia. Wakenya wamenishambulia mno mno. Lakini sasa mimi nina familia, nina mke, nina mtoto. Mke wangu akaniambia sawa, umeweza kufanya sawa, lakini pengine wenzao wamekuelewa vingine, hebu weka clear. Lakini kubwa zaidi, jana nilikutana na mwanasheria wa Nasibu, aliniita, alinipigia simu, nikaitikia wito, kwa sababu mimi nimesoma na katika vitu kozi zangu nilizosoma niliwahi kusoma administrative law. Ninaposema administrative law kwa juu na kuwa nazijua chembe chembe na vifungu vya sheria. Wanasema katika maisha ukiishi hapa Tanzania heshimu vitu hivi vitatu. Ukiheshimu vitu vitatu utakuwa salama. Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na serikali. Jamani, mbona kama hamuelewi? Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu serikali. Tunaposema heshimu mahakama, heshimu sheria na vifungu vyake. Kwa hiyo bwana, jana mimi nilipokea wito, nikaenda kwa mwanasheria mjini ofisini kwake, akaniita makao makuu pale. Baada ya kuniita akanambia, unaposema mtoto wa Nasibu wa kwako una uhakika? Nikamwambia niliposema mtoto wa Nasibu Junior ni wa kwangu nilikuwa namaanisha.